Listen to me now and follow me. Hosea chapter 4, verse 6 to 10. I want to speak about spiritual realities. Sometimes we don't receive because we don't know how to pray. Many times we don't receive because we are not aware of the realities in the spiritual realm. There are two kinds of realms. Hebu kwanza niwekee hiyo na NIT, New International Version, Romans chapter 8 verse 7. It talks about the realm of the flesh. It also talks about the realm of the spirit. Wakati ambapo hauna ufahamu wa ulimwengu ule ambao ni wa kiroho, inawezekana ya kwamba ukose mambo mengi sana katika ulimwengu wa mwili. Vitu mingi watu pokea, tumesikia Pastor Alice akisema wakati apostle alisema pokee, watu wapokee gari. Nimesema NIV, watu wapokee gari. Katika tuanzie Romans 8 verse 7. Watu wapokee gari, watu wapokee nini? Alisema have received that. It is called a spiritual reality. It is called a spiritual reality. Hebu tuwekee verse 8 because it's something I want us to understand. Yeah, tuanzie verse 7 sasa. The Bible says, the mind governed by the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. Mawazo ya mwili hayawezi mfurahisha Bwana. Mawazo ya mwili hayawezi furahisha Bwana, kwa sababu yale mawazo hayawezi nyenyekea katika sheria za Bwana, na hayawezi hata kidogo. Sasa sheria moja ya Bwana ni sheria inaitwa the transformation of mind. Romans 12 verse 1 inasema, and I beseech you brothers by the mercies of God that you be changed, you be transformed, that your mind may think about the heavenly things. It is called the transformation. So Paulo akawa anaongea na kanisa la Romans na akawaambia ya kwamba wakati mawazo yanaongozwa na yale mambo ambayo yanaonekana, yale mawazo hayawezi furahisha Bwana. Lakini wakati mawazo yanaongozwa yale mambo yasiyoonekana, kwa sababu kuna mambo ambayo macho ya mwili hayawezi ona, lakini macho ya kiroho yanaweza ona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwanadamu ako chini sana, lakini anaona akiwa juu, inaitwa transformation. Wakati mwanadamu ni mgonjwa, Biblia inasema ya kwamba and let the sick, let the weak say I am strong. Wale ambao wako chini waseme niko na nguvu. It is a transformation of mind. The word of prophecy, go and multiply. Unless you get that, na ikaweza kuzaliwa katika mawazo yako, go and multiply.
Amen.
Sasa system ya multiplication ama formula ya multiplication haiko na mwanadamu, ni tuingie katika ulimwengu wa roho tukaweze kuelewa hii multiplication inatendeka namna gani. Sikizeni hapa. Here there is what we call the will of God, alignment. You align yourself with the will.
Amen.
And also this is what we call the personal will, your will. Sometimes many people suffer because of their own will. They are not in alignment with the will of God. Because the will of God is that every son may manifest God on earth.
Every son may be blessed. Ya kwamba watu wote wainuliwe, watu wote wabarikiwe, watu wote waendelee, watu wote wapanuliwe, watu waendelee above glory from glory, from level to level. That is the will.
Amen.
The alignment.
Hallelujah.
Lakini Mungu anataka kupeleka hii kiwango. Unamwambia hapana, nipeleke hapa. Mungu anasema ni sawa. Umejiuliza kwa nini ndoa mingi huwa zinavunjika? Kwa sababu Mungu alikupatia kulingana na mapenzi yako.
Oh, yes.
Not according to his will.
Amen.
Is according to your will. Mungu, ninaomba nipatie mzee mrefu mkonde, anavaa viatu zinakaa hivi. Naye Mungu hakuwa anataka hivyo.
Oh, yes.
That is your will.
Amen.
Naye Mungu anasema because I'm true to my word, I will do according to your will.
Oh, yes.
Baba, naomba hii dawa ninapoikunywa nipone. Utapona, lakini virus itarudi, maana ni za dawa. Lakini kama ni ya Mungu itaponywa milele.
Amen.
The will of God.
Amen.
Verse 8, tusome sisi wote verse number 8. Very much important. Verse 8 inasema nini? Those who are in the realm of the flesh cannot please God. Wale ambao wako katika ulimwengu wa mwili, the realm of the flesh, yale mambo tu ya kawaida, 1 plus 1 equals 2, 2 times 2 equals 4, they cannot please God. Lakini verse 9 inasema nini? Verse number 9 inasema ya kwamba, verse number 9, verse 9 inasema nini? Verse number 9 inasema, you however, you are not in the realm of the flesh. I pray today, may there be a change. Ondoka ulimwengu wa kawaida, penya katika ulimwengu wa kiroho. Yale mambo unaamini yakaweza kuwa ni mambo ya kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenyu hakuna hata kashamba. Unaamini Mungu, nipatie maeka.
Hallelujah.
That is spiritual.
Amen.
Hakuna mtu kwenye ameipokea passport ama visa. Unaamini Mungu, watoto wangu nitawazalia Amerika.
Hallelujah.
Yaani mambo ni ya kawaida sana. Lakini wakati unapenya into the realm, Biblia inasema, however, you are not in the realm of the flesh, but you are in the realm of the spirit. Wakati Paulo anawaangalia, anaona matendo yao, anaona tabia zao, anaona maombi yao, anaona kila kitu chao ni katika kiroho.
Amen.
Watu wawili hapa wanaomba, Ngai, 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 niĩ ndĩ mũndũ tũhũ mũno, niĩ ndĩ ndoro. That's a physical realm.
Amen.
Na wengine wanaenda, Ngai, Ngai, nĩ njũĩ Ngai mũnene, onokorwo ndaciarirwo kũndũ gũtarĩ kĩndũ, I know no ũhe nĩ ũndũ wĩ Ngai. We nĩwe you are my father.
Amen.
That's a spiritual realm.
Hallelujah.
Wale wamepoteza wanaamini restoration. Wale ambao hawajapokea wanaamini yangu iko njiani inakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale hawajafika wanaamini I am next, mimi ndiye naingia tena, mimi ndiye napokea huo muujiza ya kwamba this is not my life. Maisha yangu sio umaskini, maisha yangu sio ya madeni, maisha yangu sio ya rejection.
Amen.
Unaanza kuamini mambo makubwa.
Amen.
You are not in the realm of the spirit.
Hallelujah.
Indeed, the Spirit of God lives in you.
Amen.
And if anyone does not have the Spirit of Christ, they don't belong to God. Anasema nayo Roho wa Bwana inakaa ndani yako. Hosea chapter 4 verse 7 to 10. The spiritual realities. Because we must realize ya kwamba what you receive, ambacho utapokea katika ulimwengu wa mwili, lazima ukione katika ulimwengu wa kiroho. Hebu sikizeni hapa. Hebu tutoke kwa hiyo kwanza. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Kuna mambo watu wanaonanga katika ulimwengu wa kiroho. Wakati unayaona, unaanza kuya download. Sijui kama simu yako iko na app ya kudownload. Unaona video fulani umeipenda sana, na ndio sasa ikaweza kuwa yako.
Ikaweze kuwa ni yako. Kuna wimbo unapenda sana na bila internet hauwezi ona, ndio ukaweze kuwa wako, ndio ukaweze kuusikiza bila internet.
Yes.
Kuna ka app ka kudownload, una download kanafanya hivi, kuna cost ya downloading inaingia kwako. Sasa unakuwa you can be able to control the system. The Bible says in 1 Corinthians chapter 2 verse 9, very fast. However, as it is written, semia mwenzako mwambie imeandikwa. Hebu semia watu wawili mwambie imeandikwa.
Imeandikwa. Imeandikwa.
It is written, what no eye has seen, what no ear has heard, what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who love him.
Amen.
Now understand this. Now, for you to receive the things that God has prepared for you, you must be spiritual.
Amen.
Because God is spirit.
Spirit.
What eye has, there are people in the Bible, they were so much spiritual. People like Ezekiel. Ezekiel chapter 1 inasema, I saw the heavens. I saw the heavens open and I saw people there. That's a spiritual eye that is able to see beyond the realms of the flesh. And I pray today, may your eyes be opened.
Amen.
Ukaweze kuona zaidi ya uwezo wa macho yako.
Amen. Amen.
Kuna mambo ambayo hauwezi yaona na macho ya kawaida.
Amen.
Isaiah chapter 6 anasema, nikaona maserafi, nikawaona. Sasa akawaona wakiwa wameketi na akasikia. Isaiah alisikia. Hebu sikiza hapa. Isaiah ako katika ulimwengu wa sasa, lakini akasikia conversation kwa mbinguni. Ako hapa anasikia heaven ikiongea. Wanasema namna gani? Ni nani ambaye tutatuma? Anasikia. So kuna sikio ambalo linaweza ingia pale na lisikie kitu. Am I speaking to you? Inua mikono mwili juu, sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Unajua wakati nilikuja hapa Witeithie nilionekana mimi ni wazimu, ni kama sijielewi. Kwa sababu kuna mambo nilikuwa nimeona na mengine nilikuwa nimesikia. Nikaambia hawa watu wa kanisa, CBD itakuwa hapa. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Hapa hakukuwa na hizi soko mnaona hapa. Hizi manyumba hakukuwa, hata hakukuwa na orofa hata moja hapa. Tukatoka huko juu. That was 2015. Nikaambia washirika, jiandaeni. City inakuja hapa.
Amen.
Hata hao wenyewe naamini hawakuamini.
Oh yes.
Maana hii plot hata haikuwa na watu. Hii ilikuwa hapa ndio takataka za Witeithie zilikuwa zinatupwa hapa kanisani. Tukajaribu kutoa takataka, tukazitoa, tukashindwa, lakini nikamwambia mji unakuja hapa. Hii soko ilikuwa huko kwa stage. Hakukuwa na police station. Yaani kulikuwa kumechanganyikiwa huko. Lakini nikamwambia prepare, CBD inakuja hapa.
Amen.
Inakuja wapi?
Hapa.
Hapa. Na juzi nikamwambia mje prepare wakati wa 31st. CBD inahama, inaenda kwa damu huko juu huko.
Amen.
No, ni kama hatuelewani. Ambia mwenzako mwambie inahama.
CBD na hama.
CBD inahama hapa.
Amen.
In the next 5-7 years, matatu zote zitakuwa zabebea huko. Supermarkets zitakuwa huko kwa damu. Huko mnaona hakuna watu.
Amen.
Hapo ndio kutakuwa na flow. Kwa hivyo kama uko na tu pesa, na kwa sababu hapa uwanja zinatoka 5 million, pale zinatoka 1 million, kimbia ununue. Kimbia ununue.
Amen. Amen.
Inaenda huko. CBD hapa. Hapa hakutakuwa na traffic. CBD inahama inaenda huko. Huko.
Amen.
Na ndio maana tulitangulia sisi tukanunua uwanja ya kanisa huko. Kwa hivyo CBD ni sisi inafuatanga.
Amen.
Inatufuata mpaka huko.
Amen.
By the grace of God.
Hallelujah.
The eye has not seen.
Amen.
Na sikio, hebu fanya hivi. Naomba kuna mambo utasikia siku ya leo.
Oh yes.
I pray sikio lako lifunguke.
Amen.
Kuna mambo utaanza kudownload ambayo si ya kawaida, na kuna mambo utasikia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Sauti inasema ya kwamba nimebarikiwa, nimeinuliwa.
Amen. Amen.
Masikio ya kiroho.
Ezekieli anasema wakiwa na Isaia, nikasikia wakiongea huko mbinguni, nikasikia watu walikuwa wanaongea. So that means wakati sikio lako liko sawa la kiroho, you can hear the voice of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mawazo haijawaza. Hosea chapter 4 verse 9. There are things the Lord has prepared for us. Kuna mambo ambayo Mungu amekuandalia. Una urithi ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
You have an inheritance in Christ Jesus.
Amen.
It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter the tribulations. It doesn't matter the frustrations. It doesn't matter the disappointments. I pray today, according to the will of the Father, whatever the Lord has prepared kwa sababu ya maisha yako, may you receive. May you receive it today. Ukaanza kupokea leo. Inua mikono miwili juu. Sema, my Father, my God. Sema, my Father, my God. Sema, my Father, my God. Katika jina la Yesu Kristo. Sema, niko tayari Bwana kupokea ambacho umeniandalia.
Ambacho umeniandalia.
Yale mambo Bwana amekuandalia, my brother and my sister.
Oh, yes.
Wacha kuona hapa.
Amen.
Anza kuona huko.
Amen.
Don't see here.
Amen.
Ungepatiwa mimi miaka kadhaa imeisha. Hata bibi yangu ni mzuri, alikubali nimuoe. Lakini saa hii najua at least niko na value kwa sababu Bwana amenisaidia.
Oh, yes. Amen.
Kuna mambo Bwana anafanyanga yanakupatia confidence ya kumwamini hata zaidi.
Amen.
Tiguo andũ aya matingĩgwa. Ngari no ũmĩtware kĩrabu. Ni? Mũtingĩgwa nĩ ũndũ nĩ mũĩ kũrĩa mwarĩ na kũrĩa mũrĩ.
Amen.
You have tasted both levels.
Oh yes.
And this level is more sweeter. Somebody say amen.
Amen.
We have also tasted. Akasema you test and see God is sweet. Ukaweza kuonja na utaona ya kwamba Mungu ni mtamu. Before the end of this month, some of you will come with a testimony.
Amen.
I say before the end of this month, testimony after testimony.
Yes. Amen.
Nasema kabla ya huu mwezi kuisha, kuna mtu atapokea muujiza.
Yes. Amen.
Kuna mtu atapokea muujiza.
Amen.
Kuna muujiza unakuja, sio kwa bidii yako, sio kwa matendo yako, ni kwa sababu ya Jehova, ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Amen. Yes. Yes.
Can I speak to somebody before the end of this month?
Yes. Yes.
I say before the end of this month.
Amen.
I say before the end of this month.
Amen.
Testimonies locate in your life.
Amen.
How he bought this land, it is a testimony.
Amen.
Inua mikono mwili juu. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga. Everybody sing.
Kila Baba
Ndikariganĩrwo. Uga ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
Ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
Ndigatiga kuga wĩ Ngai.
Ndigatiga kuga ũrĩ Ngai.
Marĩa mothe
Ũnjĩkĩire Baba, Ndikariganĩrwo.
ndikariganĩrwo. Uga ndigatiga kuga ũrĩ mwega Ngai.
Ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
Ndigatiga kuga ũrĩ Ngai.
Marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo narĩ.
May you receive your miracle from today.
Amen.
May you receive your miracle from today.
Amen.
May you receive your miracle from today.
Amen.
What the Lord will do for you, itashangaza watu wenyu, itashangaza waliokujua, itashangaza walio karibu na wewe. Watasema surely it is the hand of the Lord.
Amen.
Amen.
Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai.
Hallelujah.
It is the hand of the Lord.
Amen. Amen.
Haijawa rahisi kufika. That will be your testimony. Ni mkono. Hebu nifanya hivi. Umeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao pengine hamjaiolewa na umechelewa kidogo, utapata twins in Jesus name.
Amen.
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 You are going to enjoy your marriage.
Wale ambao ni single mothers, niwaambie before the end of this year, may you get married in Jesus' name.
Lord. Amen.
You must have a testimony.
Amen.
I say you must have a testimony.
Amen.
Everybody will have a testimony.
Amen.
I will have a testimony.
Amen.
The church will have a testimony.
Amen.
That brother will have a testimony. That sister will have a testimony. Sisi wote tutapigania. Tutapigania nafasi katika madhabahu tukisema niko na ushuhuda na uwezi nyima nafasi. Ndina wira ni wa kanitha. I have a testimony.
Amen.
I have a testimony.
Amen.
Na sio zile testimony za kawaida, ni mwana kuja sema mwathani ndigweta guthi na mbere. Hiyo ni ujinga.
Hallelujah.
Testimony is the doing of the Lord.
Amen.
Testimony is a miracle.
Amen.
A miracle is something that you cannot explain. I pray today, become a living testimony. Become a living testimony. Become a living testimony.
Amen.
It is a spiritual reality.
Amen.
Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, tuna kuwa. Everybody lift your hands high. Mfalme wa wafalme. Mfalme. Are you singing? Inua mikono hivi. Tuna kuwa wajabu. Wewe ni wa ajabu. Mungu wa ajabu.
Wewe wa ajabu, Mfalme wa wafalme,
Mungu mwenye enzi,
tunakuabudu.
Yuko Mungu mbinguni, sikia maombi, sema yangu yangu wewe. Yuko Mungu mbinguni. Haya, sema maombi yangu, sema ninapoomba asikia, unajibu. Ninapoomba, inua mikono mwili juu. Hey, wasikia. Sema ninapoomba mimi mwenyewe, kila mmoja. Ninapoomba wasikia, unajibu. Ninapoomba wasikia mao. Kila mmoja na mikono juu, sema ninapoomba, ninapoomba wasikia, unajibu. Thank you. Ninapoomba wasikia maombi yangu. Hosea chapter 4 verse 6. Leo Bwana atasikiza kilio chako. Leo kuna maombi itajibiwa. Leo kuna kilio kitajibiwa. Wewe ambao unamngojea Bwana, Bwana leo atakutendea muujiza. Na kuna njia Bwana anatengeneza. God is making a way for you. My brother, my sister, it is a spiritual reality.
Amen.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, utukufu na heshima zina wewe Yesu. Inua mikono juu. Ni wewe Yesu wa kuwa. Everybody sing, sing that song. Ni wewe Yesu. Inua sauti yako juu. Ni wewe Yesu, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe
Yesu wa kuabudiwa.
My people are destroyed. Read that word. Because they don't know me.
Hallelujah.
Some version says, my people are destroyed for lack of knowledge.
Amen.
What is knowledge? Not understanding what God can do.
Amen.
My people, God is complaining so much.
Hallelujah.
Watu wangu wanakosa kubarikiwa, wanakosa kuinuliwa, wanakosa kuendelea kwa sababu imani yao iko ndani ya biashara, imani yao iko ndani ya kazi, imani yao iko ndani ya pesa.
Amen. Amen.
Mungu anasema ya kwamba wakinijua watainuka, wakinijua watapanuka, wakinijua wataendelea, wakinijua milango inafunguka.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Pokeeni neema ya kumjua Bwana Yesu na kujua Bwana, maisha yako itabadilika.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mbinguni hakuna Kenyan shillings. Mbinguni hakuna dollars.
Amen.
Mbinguni hakuna pounds.
Amen.
Lakini kuna kitu kinaitwa heavenly currency.
Amen.
Ambia mwenzako heavenly currency.
Heavenly currency.
God giving you not what you want, but what you need.
Oh, yes. Amen.
Not what you want, but what you need.
Amen.
Under this anointing, whatever you need, whatever you need, whatever you need, hallelujah, whatever you need, may you receive.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Hana sio pesa anahitaji. Hana anataka mambo mawili. Jambo la kwanza, aibu ya Penina iondoke.
Amen.
Jambo la pili, Mungu aweke kitu hapa. Sio kitu kingine anahitaji.
Hallelujah. Amen.
Wakati wanamfuata Yesu Kristo, sio pesa wanataka. Wanamwambia Kristo, njaa, chakula tu. Watu wa Israeli sio meli walihitaji. Walihitaji tu Mungu ajue venye tu watavuka.
Amen.
Hata kama atawapea mabawa. Naye Mungu ni nani? Akacheza kama yeye. Akachukua bahari pande hii na akachukua pande hii.
Amen.
Chochote unahitaji, whatever that you need under this grace, whatever that you need under this anointing, whatever that you need on this altar, I pray today, may you receive.
Yes. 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 Amen.
He is able to meet the needs.
Amen.
Because you don't know me. Since your priest refused to know me, I refuse to recognize you as my priest.
Lord.
Since you have forgotten the laws of your God, I'll forget to bless your children.
Oh, yes.
God will forget. Because of time, andika hii. One of the spiritual laws, number one. One of the spiritual laws. What you plant, you harvest.
Amen.
What you plant, you must harvest.
Amen.
God is not confused. God is not confused.
Amen.
Genesis chapter 8, verse 20 to 21. Genesis chapter 8. Men and women of God, let us learn to be planters or to be farmers in the realm of the spirit.
Oh, yes.
Let us learn to sow seeds. Let us learn to sow seeds. Verse 21 and 22. Let us learn to sow. Ni hapo tu. Huh? Verse 22. Everybody read that verse. One to go.
As
If you know to read, you can read that on my behalf. One to go.
long as the earth remains, there will be planting and harvest.
Read again prophetically. One to go.
As long as the earth remains, there will be planting and harvest, and winter, night.
Now interpret that in Kiswahili. One to go. Mradi kuna mradi tuko katika nchi. As long as there is earth.
Amen.
As long as there is an earth. As long as there is a planet called earth. As long as there is earth.
Amen.
Give me in English. As long as there is earth. One of the principles of God is that there will be what we call the planting time.
Amen.
You can never harvest what you have not planted.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In the realm of the spirit is a spiritual reality.
Amen.
Is a spiritual reality.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, naomba nisaidie nifanye millionaire. You come on the altar with your seed. Nimechoka kiwango Ya 10,000. Mungu, make me a millionaire. And I've given a seed because your word is true. Mbegu lazima ikufe, na baada ya mbegu kukufa lazima imee, na ikimea haitamea mbegu, itamea matunda. Biblia inasema itamea matunda, mbegu itamea matunda.
Amen.
You plant a seed, you harvest fruits.
Amen.
Yeyote anataka kwenda mbali. It is a biblical principle. When God wanted to bless Abraham, aliambia Abraham, niletee, nenda katika Moriah, nenda katika mlima wa Moriah, nenda huko, nenda huko ukaweze kumtoa Isaka. Kuna kitu ya kutoa ndio ukaweza kupokea.
Amen.
Salimia mwenzako muulize, kuna kitu naelewa lakini.
Na kitu naelewa lakini.
Yesu alikufa akatulipia madeni. Yesu alikufa akasema yote imekwisha. Imekwisha na bado unakufa na kansa. Inakwisha na bado uko na deni ya Fuliza. Imekwisha na bado unafungiwa nyumba. The principles of God will never change. It will never change.
Amen.
Anasema as long as this earth. By the way, one way ya Mungu kujua unampenda na uko serious is through giving. Njia moja na chenye unapeana inaitangwa a seed katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ukiweka ng'ombe kwa madhabahu haipokelewi kama ng'ombe katika ulimwengu wa kiroho, inapokelewa kama dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hizi tithe mnatoa hapa, wengine pesa, wengine nini, hizo vitu zote, because the altar is like a catalyst, is a converter. Na ndio Mungu hata mwenyewe alipatiana. Ndio utaona wewe ni muombaji sana, lakini wewe ni maskini wa mwisho.
Oh, yes.
Huwezi panda maombi. Sema mwenzako mwambie you cannot plant prayers.
Huwezi panda maombi.
Sema mwenzako mwambie huwezi panda maombi.
Huwezi panda maombi.
Mwambie utavuna maombi.
Utavuna maombi.
Ulikuwa unaomba 3 hours, sasa unaomba 6 hours na bado kiatu inakaa hivi. Da, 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 da. Usiongee na ndimi sana na huna kitu. Mungu hujulikana ni Mungu wakati anabariki watu.
Amen.
Angalia the glory of this church. Watu wanasema sasa kuna Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu wanaona.
Amen.
Kuna watu wamepanda, apostle akapanda gari, wengine wakapanda hundreds of thousands. Yani kuna na sasa yenye mwenye alipanda katika haya madhabahu ni wakati wako wa kukula matunda.
Amen.
Nasema ni wakati wako wa kukula matunda.
Amen.
As long as you are planted on this altar, it's your season to harvest.
Amen. Amen.
Unajua, the best part ya matunda ni kwamba ulipanda mbegu moja, lakini matunda inakuja ikiwa matunda na iko na nini? Na mbegu.
Amen.
Kupanda tena. As long as the earth remains, as long as you are alive, as long as haujakufa, this is what we call the harvest, the planting time and the harvest time. Sahi kunanyesha, ukweli ama uongo?
Yes.
No, nauliza swali. Sahi kunanyesha, ukweli ama uongo?
Ndio.
Mtu akienda mlimani Katoloni kuomba Mungu amletee mahindi na maharagwe, ataipata kwa shamba? Uamini Mungu. Baba, nimeenda Heaven's Gate. Da, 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 da. Mpaka una utamwaga hiyo machozi na mate. Shamba yako chenye utapata ya maana ni magugu.
Amen.
Utapata magugu.
Hallelujah.
Baba, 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 panda hiyo miwa, ninapanda hiyo miwa na kiroho, ninapanda hiyo maharagwe. Wacha utoto na ujinga.
Amen.
Mvua ikishuka, nenda kwa shamba, panda.
Amen.
Baada ya kupanda, muamini Mungu, nimeweka mbegu, na kwa sababu hata wachawi wamepanda, hata waganga wamepanda, wacha yangu ikaweze kuwa special in its own way.
Amen. Amen.
Simpokee hiyo neema.
Amen.
May you receive that grace.
Amen.
Receive that grace.
Amen.
Receive that grace.
Amen.
Na ndio Biblia inasema katika Luke 8:8. Hebu niwekee Luke chapter 8 verse 8. Luke 8:8 inasema baada ya kupanda utavuna mara 100. Salimia mwenzako mwambie mara 100.
Mara 100.
Luke 8:8, Luke chapter 8 verse 8 inasema utavuna mara 100.
Amen.
Your harvest will be 100 folds.
Amen.
Mara 100. Luke 8:8 inasema still other fell on the fertile soil This seed grew and produced a crop that was 100 times as much had been planted. Hey. When he had said this, he called out, anyone with ears to hear, to listen and understand. Hebu sikiza. Hii mbegu uliyopanda, Yesu akasema, hata sio kama ya kina Mathayo, ya Mathayo ilizaa 30, 60. Ilizaa mara 100. Ninaomba yako izae mara 100. Is a spiritual reality. Wewe ambaye ni mwaminifu ubarikiwe zaidi. Wewe ambaye ni mwaminifu upanuliwe zaidi.
Amen.
May you harvest 100 times.
Amen.
I say, may you harvest 100 times. I repeat again, may you harvest 100 times. I repeat again, may you harvest 100 times. As a church, may we harvest 100 times.
Amen.
Is a spiritual reality.
Amen.
Na nasema ambaye ako na masikio afanye nini? Nasikie. Na akaweze kuelewa. Ni masikio ambayo ni ya kiroho. Is a spiritual ears. Yule ambaye what you plant you harvest. Ukipanda uovu utavuna uovu. Ukipanda masengenyo is a spiritual reality, utavuna masengenyo. Ukipanda kupiganisha watu is a spiritual reality, utavuna mara 100 chuki, utavuna mara 100 uovu.
Amen.
Ukipanda mambo mema, utavuna mambo mema mara 100.
Oh, yes. Amen. Amen.
Kuwa mwangalifu sana unapanda nini.
Amen.
Kuna kahadithi napenda hapa, si tukasome sisi wote tumalizie. Hii story inakuanga fiti sana.
Amen.
Mark chapter 14 verse 1 to 10. Huyu mwanamke alipanda mafuta. Haya mafuta yalikuwa ni ya gharama sana. Haya mafuta yako mafuta ya kawaida, yalikuwa alabaster oil.
Amen.
Ni mafuta Judasi alisema yakiuzwa haya mafuta watu wote wa kijiji watashiba.
Yes.
She was a very serious woman.
Oh yes.
Jehovah, ina mikono mwili juu. Jehovah, Je, huko nyuma inua mikono juu. Wewe ni Jehova, wewe Jehova. Sina mikono juu kabisa. Je, oh Jehova,
Jehova, wewe ni Jehova.
Ninakuinua,
Jehova,
ninakupenda,
Jehova,
wewe ni Mungu.
Jehova, wewe ni Jehova.
Wewe Jehova,
Jehova,
oh Jehova,
Jehova,
oh Jehova,
Jehova, wewe ni Jehova.
Nimwabudu nani mimi kama si
Sio wewe?
Nimwabudu nani
Nani mimi
kama si? Sema hakuna mwingine, hakuna wako ila
Ni wewe
Jehova, ila
Ni wewe Jehova.
Mark 14 from verse number 3. Spiritual reality. God, Galatians 6 verse 7 nasema, do not be deceived. Ya kwamba usidanganyike. Whatever a man plant, they harvest.
Amen.
Do not be deceived.
Amen.
Usidanganyike.
Amen.
Yes, you are the Lord Most High. Yes. Sina mikono juu kiabudu, mwambie hivyo.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Inua mikono juu. Most High. Yes, you are the Lord. More, everybody, yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most, yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Thank you. Thank you, Jesus.
Yes, you are the
Lift your voices high, your hands high. Yes, you are. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. The last time. Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Thank you. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Thank you. Oh Jesus, inua mikono mwili juu. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you. Eze, no one like you. No one like you, my Father. No one. Oh, Master. You are God of everything. Say no one like you, everybody. No one like you, Jesus. No one, no one like you, Eze. No one like you, Eze. No one, no one like you, my Father. No one like you, my Father. No one like you. You are God of everything. Oh, be lifted above other. We lay our crowns and worship. So you lift your hands high. Oh, be lifted, oh, above all other gods. We lay our crown and worship. Oh, glorious Lord, everybody. Oh, glorious Lord, we
Praise your name.
Oh, Jesus, we lay our crowns and worship. Oh, glorious Lord, everybody. Oh, glorious Lord, we
Praise your name.
We lay our crowns and worship. Ooh. Emmanuel, Emmanuel, Wili juu. Ũla ũtĩasya mathiko akanengane thayũ ndyaona. Mara ya mwisho, ũla ũtĩasya mathiko, kila moja. Ũla ũtĩasya mathiko akanengane thayũ ndyaona Ngai ta ũnenevwa. Yesu wangu. Ndyaona Ngai ta. Amen. Tumalizia, ningetamani tuimbe wimbo ambao moyo uliobondeka Baba hautaudharau. We are going to pray. Na praise and worship ndio katika madhabahu as we sing that song.
Yes, Lord.
Kuna moyo Bwana hawezi dharau. Not now. After this scripture. Tusome andiko very fast. Mark chapter 14. Kwa hivyo Steve, andaa huo wimbo. Tutaimba prophetically after paka watu mafuta nikiwaachilia. Wale ambao mna mahitaji. Verse 3 inasema nini? Verse number 3. Verse number 3 all through to verse number 10, we come to the end. Tusome sisi wote, one to go. Are we hungry? We go home. One to go.
Meanwhile, Jesus was in Bethany.
A woman came in with a beautiful alabaster jar of expensive perfume made from essence of nard. She broke open the jar and poured the perfume on his head.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hey, NLT inasema on the head. Najua tumezoea ile inasema on the feet. Alimwagiliwa kichwa ama miguu? Eh? Tusome tena. Biblia inasema alimwagilia wapi? Tupatie another version inasema feet. Ndio watu wasichanganyikiwe. Kuna ingine inaongea feet, usiwe na stress. Ni kulingana na chenye mtu aliona katika ulimwengu wa kiroho. Ha? Over. Ha? Most of the versions zinasema kwa hivyo Yesu alimwagiliwa kwa kichwa. Ai. Yesu aitĩrĩirio maguta kũ? Penina alimwagilia mafuta wapi? Tunasema nini? Ah, tuendelee tusikie maneno. Verse 4. Don't overthink. Verse 4 Biblia inasema nini? Verse 4.
Jesus.
One to go.
Some of the people were indignant.
Why waste such expensive perfume? They asked. It could have been sold for a year's wage and the money given to the poor. They called her harshly. But Jesus replied, leave her alone. Samia mtu mwambie wachana mimi. Samia mtu haifai mwambie wewe tigana ni wewe, wachana mimi kabisa.
Tigana na niwe.
Wachana mimi.
Amen.
Wewe tigana ni. Why criticize her for doing such a good thing to me? Let's continue. You will always have the poor among you. Inua mkono wa kulia, say, I refuse to be poor.
Refuse
Lift your right hand and say, I refuse to be poor.
I refuse to
Sema roho ya umaskini. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema roho ya umaskini katika maisha yangu na kizazi changu. Sema fire. But you must plant for you to harvest.
Amen.
Hili ni jina, hili ni Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Heri kupendwa.
Yesu.
Ah, ah.
Heri upendo.
Sina mikono hivi. Heri kupendwa naye. Inua mikono mwili juu hivi kila mmoja. Heri kupendwa, heri kupendwa, heri kupendwa. Sema heri baraka kila mmoja. Heri baraka, heri baraka. Sina mikono hivi kila mmoja. As we come to the end. Heri, heri. Kama kuna kitu nimekataa ni watoto haya madhabahu kuwa maskini.
Amen. Amen.
Roho ya umaskini, it is not your portion.
Amen.
Roho ya umaskini.
Yes.
Muthĩni wa Ngai atũragio no Ngai ona ngĩgweta kiugo Umaskini ni kitu mbaya sana.
Amen.
Biblia inasema kuna maskini mmoja aliokoa taifa mzima, lakini hakuna mtu aliyemkumbuka.
Amen.
Hiyo andiko andika Ecclesiastes 9 verse 13. Uende usome hiyo verse 13 na 14. Biblia inasema maskini akaokoa mji ulikuwa umekaliwa na maadui, wanapiga watu wanaua. Maskini mmoja akaokoa mji, lakini hakuna mtu aliyemkumbuka. Maskini huwa hakumbukwi. Hakuna kitu kibaya kama roho ya umaskini. Sio maskini roho, naongea kuhusu roho ya umaskini. Na inua mikono mwili juu. Sema roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Sema roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Fire on you.
Fire.
Fire on you.
Fire.
Fire on you.
Fire.
Sema roho ya umaskini, toka ndani ya maisha yangu.
Roho ya umaskini. Ndani ya maisha.
Sema roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Fire!
Fire.
Maskini.
Amen.
Hata kutolea Mungu sadaka 1,000 ni shida. 1000. Girie mwe. One. Na ndio mkaze kujua ni shida. Kama leo umetoa sadaka 1,000, hebu simama. 1000. Kama umetoa sadaka 1,000, hebu simama. Tena muone venye roho ya umaskini inafanya kazi. Kama umetoa sadaka ya mia, simama. Kama umetoa sadaka ya 500 kuendelea, hebu simama. Maskini wanasemanga mkono wa kulia wa kushoto usijue. Hiyo ni roho ya umaskini. Yule mama alitoa, Yesu akaona, akasema ametoa zaidi. Kama umetoa 500 na kuendelea, hebu simama. Tunaendelea tu. 200 na kuendelea, 200. Simama. 200. Sadaka zenu za leo 500, 1000, 15, 17, 19. Of course apostle. Tiketini. Kama umetoa 100 kwenda na chini, hebu simama. Na usipokataa kusimama, kama umetoa 100 kwenda na chini, hebu simama. Kuna kitu nataka ku bring home. 100 kwenda na chini. 100. Hata inaweza kuwa ni 2 bob. Haya, mnaweza keti. Kama leo hujatoa sadaka, hebu simama. Hey. Yesu akasema hawa ndio watu hawaelewi principles of giving. Maana huyu mama amekuja kupanda na ameleta mafuta ya ghali, mafuta very expensive. Mama anaelewa nisipopanda saa hii huyu mtu ni kwenda anaenda, sitapata nafasi nyingine. Wengine hawaelewi, wako tu pale kanisani ya Redeemed. Amen, hallelujah, praise the Lord. Lakini mama akaelewa, this is my prophetic time. Hakuwa ameokoka huyu mama.
Huyu mama alikuwa ni kahaba, kahaba hajaokoka. Ndiyo maana Daudi aliuliza Yesu, akamuuliza Mungu katika Psalm 70, ni kwa nini watu waovu wanabarikiwa? Watu waovu ndio wanaendesha magari, watu waovu ndio wako na mashamba, watu waovu ndio wanabebwa na ndege. Kwa sababu principles za Mungu, the realm of the spirit, haisemangi kama umeokoka ama hujaokoka, lakini wale ambao wameokoka wana faida kidogo. You plant, you harvest. Sasa Judas wako hapa, akina Peter wako hapa, Bartholomayo wako hapa, Simon wako hapa, disciples wako tu wameng'ethia. Huyu mama akatafuta nafasi, akaja akamwambia, najua ni kwenda unaenda, we ni kwenda unaenda, let me give my seed. Wakaanza kunungunika, we toka, we toka, we toka. Yesu akamwambia, shut up, hamjui chenye huyu mama anafanya, you have no idea, let her come. Hata kama ni msherati, come, come. At least you have revelation, you have a spiritual reality. These people have followed me for long, they don't understand. Matinyitanagia ona mero amukira irathimo, nĩ mũkũgũra ngari mwaka ũyũ, they have no understanding. Disciples, Yesu sasa alikuwa pale kwa yule Simon, attention ikatoka. Hata we Simon, nimekuja kwako lakini hauelewi, you don't understand. We kuja, come, let her come. Sasa hawa watu walikuwa wamefanya hesabu, hiyo pesa, hii mafuta ingeuzwa, yule mtu ni mshahara wa mtu mwaka mmoja. Chukua mshahara wako, kama unalipango 20,000 multiply by 12. Sasa mtu alifanya kulingana na mshahara wake, akaona hiyo mafuta ikiuzwa, haki ya Mungu, hiyo ni Probox, hiyo ni Succeed, hiyo ni Range Rover. Wakasema hii, wacha kununua gari, maskini wote wa mji wanaweza kuwa matajiri, maskini wote, kila mtu apatiwe kidogo kidogo, wote wata. Yesu akamwambia, shame on you, she knows what she's doing. Listen to me as I come to the end. Sometimes we miss our blessings because we are so much carnal. We are walking in carnality. Hata pasta unamfanyia hesabu, kanisa unamfanyia hesabu. Hebu sikiza, nasikia wengine wakiuliza, lakini sio kanisa, sadaka zinaendanga wapi? That is carnality. Hii mafuta, hiyo ndio mawazo. Hebu tuwekee verse 6, walikuwa nayo mawazo ambayo sio transformed. Eh? Ati sadaka zinaendanga wapi? Sisi zinakuliwa ama zinaendanga wapi? Ama zinaendanga wapi kabisa? Sisi zinakuliwa tu. Wewe unafikiria zitaenda wapi? Baada ya ibada hii tutapanda kwa ofisi na wageni wangu tukunywe chai, tuletewe mandazi, tushibe, upokee baraka.
Amen.
Zingine zinajenga kanisa, yani ziko na mambo mengi, lakini sitakudanganya, huwa zikuliwi. Ai, nayo kukuliwa ni lazima hiyo, na zisipotosha kununua simiti, eh? Zinaweka gari ya pasta mafuta.
Amen.
Maana simiti si ya important kuliko apostle. Na kama unakubaliana na mimi, eh?
Hallelujah.
Hata ukatae kukubaliana na mimi, naongea kuhusu the principles of giving.
Amen.
Nikasikia wengine wakisema kama zingekuwa zinapelekwa mbinguni tungepeleka mbinguni. Mbinguni hakuna pesa. Eh? Umesikia Moli? Sadaka zinafanya nini? Zinakuliwa kabisa.
Amen. Amen.
Hata bishop wangu, hata Kitonga leo atakula sadaka. Hata Benny Hinn, watu wote watakula sadaka leo. Sadaka ni nini? Ni shida za watu.
Amen.
Ni shida za watu.
Amen.
Nabii anakula, yule mama anajua. Wakati Elijah anaenda kwake katika First Kings chapter number 17 verse 9, huyo mama anaambiwa nipikie hao kaunga kwanza nikule, nikishiba hiyo ingine wachana nayo. Nabii wako akishiba hiyo ingine wachana nayo.
Amen.
As long as your prophet is okay.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaona kuna watu wanateseka na wachungaji wao. Maana pastor anasimama aseme na kanitha muririkane ciana ciakwa nĩ cigacoka thukuru. Hiyo ni kanitha icibici nabii wao. Kanitha muririkane nĩnjĩkagĩrwo shopping mwisho wa mweri. Hiyo kanisa iko na shida.
Amen.
Lazima muondoe pasta wenyu kiwango ya kawaida, mpeleke kiwango ya juu.
Amen. Amen.
Asahau mambo ya chakula, asahau mambo ya school fees, asahau mambo ya viatu, anakuwa mlimani akiwaombea.
Yes. Amen. Amen. Amen.
That's a strong church.
Amen.
They criticize her. Yesu akasema, leave her alone. Why criticize her for doing such a good thing? Kwa nini mwanza kucriticize huyu mama? She has done a good thing. When you are going to plant is doing a good thing.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie kupanda is doing a good thing.
Kupanda is doing a good thing.
Maana unapanda ukijua kesho utafanya nini? Utavuna.
Tavuna.
Mama yangu nilikuwa naona akipanda hata mbegu. Wakati kama kumenyesha, nyinyi watoto majenzi hii hamjui. Majenzi hii hamjui. Wacheni wachanue. Maana hii niko sure hamjui. Wakati tulikuwa tuna harvest, wazazi wetu walikuwa wanashikanisha mahindi mbili mbili, zile zinakaa seed. Zinawekwa kwa moto. Unaona moto hapo juu tunaweka kakamba, zinawekwa hapo, zinakaukia hapo. Hizo ni za kufanya nini? Za kupanda. Hata kukosa chakula, jaribu kuuza mbegu. Na mimi nilijaribu kuuza hiyo mbegu na ilikuwa ngumu ukichoma. Mbegu ni ya maana sana. Mtu hakulangi mbegu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You cannot afford to consume the seed. You cannot.
Amen.
Akaambiwa, don't, she's doing a good thing. Majenzi, wewe ulipata hiyo? Ulipata hiyo? Wewe ulipata hiyo? Wapi? Wewe ulipata? Ai. Mbegu. Nyinyi mlipata mbegu za kununua kule kwa agriculture research. Mlipata hizo za kununua huko. Wazazi wetu hawakuwa wanunua. Alafu tunazitengeneza na mohu. Inaitangwa nini? Ash. Ash ambayo sio baridi, warm. Etweka uoneke. Why were you doing that?
Pale mutho.
Eh? Eh?
Gunyo.
Tuliziweka ash zisikuliwe na memenyi. Seed. Seed inazuiliwa. Eh? Na angĩ mageka ũguo na mahiga ma toci. You remember? Eveready na Tiger. Eh? Nimekurudisha mbali eh? Mawe ya torch. Na ungeonja hiyo kitu ya black hiyo. Majenzi hiyo mjui mawe ya torch. Mbegu lazima izuiliwe. Na maana kwetu kulikuwa na squirrel.
Amen.
Tunatengeneza tuvitu tunakaa hivi. Tutakuzuilia mbegu. Ndio squirrel ikikuja inaona kama ni mtu. Eh? Eh? Mbegu inalindwa na njia zote.
Amen. Amen.
Pokeeni neema ya kulinda mbegu.
Amen.
Pokeeni neema ya kulinda hiyo mbegu.
Amen.
Yaani mbegu inalindwa na njia zote.
Amen.
Naonanga pale Mwea, pale Mwea Gruvani, maana kuna ndege wengi sana. Unapata wazee, hey, hey, hey! Mbegu ndio inalindwa isikuliwe.
Hallelujah. Amen.
Wazee wazima, wazee pa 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 pa. Ndazo ndege ni ama wafanyangi hivyo sisi. Mbegu inalindwa. Biblia inasema wachaneni na yeye. But you'll not. Sasa nasema maskini mtakuwa, lakini mtakuwa na mimi. Verse 8 as we come to the end. Verse 8 very fast, 9 and 10. We come to the end of this service. So she has done what she could and has anointed my body for burial ahead of me. Verse 9, very prophetic verse 9. I tell you the truth. Wherever the good news is preached throughout the world, this woman deeds will be remembered and discussed. Popote injili itahubiriwa, hata kama Mary Magdalene hajaokoka, hata leo tunamtaja.
Oh, yes. Amen.
Hiyo mbegu yake, she will be remembered. She will be discussed because she have understood what a man plant, they harvest.
Amen. Amen.
Inamisha uso wako, moyo uliobondeka, ama usimame, simama tu, inua mikono mwili juu. You pray for yourself. Ukisikia ni vyema nikupake mafuta kuja hapa. Tupatie wimbo. Worship team. Wageni mtapata nafasi na fio. Lika uta dara.
Maombi yangu yafike kwa everybody. Uta niki haja yangu nifanane nawe, nifanane. Kila mmoja inua mikono juu, maombi yangu, maombi yafike kwako,
Yafike kwako, moyo uliobondeka
sema ni kiu yangu,
ni kiu yangu,
haja moyo wangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Wakini
Tazama kuone wewe, unifinyange, nifinyange,
nifanye
kama wewe, unifinyange,
Sina mikono hivi kila mmoja,
nifinyange,
sema nifanye kama wewe,
nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange.
Wakinitazama kila mmoja, wakini
Tazama kuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Amen, amen, amen. Kabla tumalizie, nimeitana watu siona hata mmoja, kwa hivyo usikuje, tutakuja siku nyingine. Allow me to invite my wife akaweza kuwasalimia, maana today, madam, don't go anywhere, we're about to finish. Today is International Women's Day. Tupigie Pastor Ida makofi mazuri anapokuja kwa madhabahu. Na ukisikia pia ni mama yako, ukisikia, sitaki kuona watu wakitoka ni vibaya. Ukisikia ni mama yako wa imani, unaweza kuja na umsalimie, umwambie mami, weka namba ya my wife pale, mwambie mom, I celebrate you kama mama wangu wa kiroho.
Amen.
Salimia watu.
Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kuna furaha, furaha. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya, kuna furaha, furaha. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya, furaha. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya, kuna ushindi, ushindi. Haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, kuna ushindi, ushindi. Haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, ushindi, ushindi. Haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya, kuna baraka, baraka. Haleluya, kuna baraka ya ajabu. Haleluya, kuna baraka, baraka. Haleluya, kuna baraka ya ajabu. Haleluya, baraka. Haleluya, kuna baraka ya ajabu. Haleluya, baraka. Haleluya, kuna baraka ya ajabu. Haleluya, kuna furaha, furaha. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya, furaha. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya, kuna kelele, kelele. Haleluya, kuna kelele ya ajabu. Haleluya, Kuna kelele, kelele. Haleluya, kuna kelele ya ajabu. Kelele.
Haleluya, kuna
Kelele ya ajabu. Haleluya, kuna shangwe, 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 shangwe. Hallelujah. Amen. Celebrate Jesus. Amen. God is good and all the time. Nani ana furaha kama mimi? Imagine kuna baraka mahali hapa. Amen. Ambia mwenzako unaona nini? Kile unaona ndipo utapokea katika jina la Yesu. Ukiona magari utapokea magari. Ukiona utajiri utapokea utajiri. Anzia kuona mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bora ni kumwamini huyu Yesu. Amen. Anzia kuona hiyo biashara ikipanuka. Amen. Usione tu sinunuliwi, sifanyiwi nini. Anzia kutoka siku ya leo, anzia kuona hiyo biashara ikipanuka katika jina la Yesu. Wateja watatoka Nairobi wakuja mahali huko kwa imani katika jina la Yesu. Bora ni kumwamini. Amen. Mimi kuna kitu sijaiona, lakini leo nimeona mahali hapa, ndipo niko na furaha hivyo. Ati gari inagurumishwa, inafanya nini? Nani ameona hiyo? Amen. Hata ndege utaonea mahali hapa katika jina la Yesu. Bora ni kumwamini. Amen. Tumwamini Mungu. Mr. and Mrs. Munene, may God bless you so much. Na munyenyekee, msikue juu. Sasa ni kwenda chini sasa. Amen. May God bless you so much. Thank you very much for coming. Amen.
Honor our mother is International Women's Day. Of course, kuja hapa, viongozi waanzie, wale viongozi mko hapa, come and greet your mom. This is a special day with whatever that you have.
Amen.
Na msalimie na kitu nzuri. Viongozi haraka haraka. All the young people, mbaki na mbaki. Leo mtakuwa na mkutano moja na young mothers. Viongozi wapangane. That's an order. It is an order. Viongozi kujeni hapa. Hodhocha.
Hata kama hauna, kuja tu pokea baraka zangu.
Hapana.
Nikwambie tu God bless you. God bless you. Si lazima ukue hauna.
Usikuje kama hapana Kavisu.
Amen.
Usikuje kama hauna.
May God bless you.
Ha?
Amen. Thank you.
Kavisu.
God bless you so much. God bless you so much.
Kila mtu. Wewe mmesimama tu hapo kama greet your mother is a golden opportunity.
Amen. Hey, God bless you so much. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. May God bless you so much.
Dorothy, Dorothy bado umesimama huko nyuma na kina Rachel.
Amen.
Come and greet your mom.
Wow, God bless you so much.
Wewe Victor unacheka nini? Ukuje usalimie mama yako hapa na ukuje na kitu.
Wow. May God bless.
Unakuja wewe.
Thank you, thank you, thank you.
Wewe harakisheni. Yule msichana wetu naona umeketi pale nyuma. Anaitwa nani? Yule msichana Alice unapenda sana.
Wow.
Alice unataka nani yule msichana?
Thank you. God bless you.
Nancy, come and greet your mom. Nimesema watu wote wasimame. Molly amekuja. Patricia amekuja. We, Beth ni oka. Oka haraka. The number is on the screen. Scarlett umekuja. Yeah, Terry, wacha kujifanya ni mtoto unalalisha. Kuja usalimie mama. Tuharakishe. Rachel umekuja?
Yes.
Yeah, kama huwezi heshimu mama, nani atakuheshimu? Penina, Karibe, umekuja? Kuja. Kuna mtu ametuwekea 500. Maureen Njeka. Nani tongo Maureen Njeka? Kwa kaunti ya church. Maureen ni nani?
Wow, God bless you.
Najua mko mmejiandaa lakini kujeni. Yeah, hata huyu ni mgeni amekuja kusalimia mama. Hebu tumpigie makofi mazuri. Thank you. God bless you. Yeah, pokea neema. Kuja. Wewe, Teroshi okay na huyo. Are you a youth? Utaolewa na pastor in Jesus name. Utaolewa na pastor. Hauwezi olewa na gaidi.
Huwezi salimia mama na ukatae kupokea hiyo anointing. Hata kama sio pastor, ni mtu anapenda Mungu. Nawe tajiri kama Apostle Wisdom. We, ni wewe ninaita, kuja haraka haraka. Karibe, umekuja? Mrs. Mwangi come, have you come? Eh? Hata kama umeweka kwa simu, kuja haraka haraka. Wewe mama, wewe unakuwa na mtoto anakuwa na nywele smart. Umekuja? Kuja. Usikubali eti kuwa maskini. Unajua kuna watu wanaamini wao ni maskini, hata sadaka hawezi toa. Mimi ni wa kusaidiwa. Sasa mtu mwambie mimi si wa kusaidiwa. Kuna watu wakienda kanisani wanaamini nino mwakade hivyo. We, brother Ndaro umemsalimia? We najua we ni straight. Yeah, au katoto kanakuwa na nywele smart. Kuna wamama wamekuwa wakilea nywele je ifika hapo miaka yao yote. Eh? Na ni mtoto ako na we ako na miezi ngapi? Hebu mlete. Kuna mama alianza kulea nywele akiwa 20 years. Haijafika hapo. Sarambao. Si ni kweli? Si kuna mtu amejaribu kulea nywele akiwa na haijafika hapa. Ondoa yako ndio ni kiroho yanyu ni yayo mwa wao. Very smart. 1 year and imagine 1 year 2 months hii nywele. Sisi kana nywele smart. Ama watoto wote wanakuanga hivyo. Kuna zingine sasa ni kipara. Katolee seed. Wewe mumesalimia mama yenu? Hebu endeni toka hapo. Na mtumie hiyo atumie watu. Happy Women's Day. Maina umesalimia mama? Eh? Ukaa. No, umpatie kitu. Tuma. Nitamtumia. Wewe no kitu. Sahi. Mary umemsalimia? Ai. Tuinue mikono yetu mwili juu. Watoto wasimame. Natangaza mbarikiwe. Natangaza muinuliwe. Neema ya Bwana juu ya maisha yenu. Mwokozi watetee na wapiganie. Kutoka siku ya leo mbingu zenu zifunguke. Kusionekane aibu na masengenyo. Kusionekane mateso. Kusionekane kuhangaika na umaskini. I bless you in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit I pray. Let us recite the Lord's Prayer. Our Father, and surely, before you see the word of grace, all the youths come here. The young mothers go there. Deborah's mahali mnastahili. Nisione mtu akitoka nje. Utoke nje baada ya mimi kuketi. Watu waketi, mtafute rent. Rent ni lazima. Beth, unaenda wapi? Kwa young mothers. Waongoze basi. Na unione Beth kabla uende. Leo kulikuwa na wageni, watusalimie. Wageni? Wageni? Ni sawa, hakuna. All the youths kujeni hapa. Kama hujaolewa na hujaoa kuja hapa. Na nilisema nyinyi wote mweko kwa group. Scarlett, waliwekwa wote. Wote. Wote wawekwa kwa group wote. Young mothers endeni pale. Kiongozi wako ndiye atakwambia the grace mkimalizia. Youth na young mothers, hebu sikizeni hapa. Youth na young mothers, sikizeni hapa. Moli, nipate report ni kwa nini jana hamkuosha church. That one should be point number 1. Ibada ya Sunday ipangwe. Young mothers, hebu endeni pale kona. Si young mothers mnatoka mkienda wapi? Endeni pale kona. Najua Kavisu wako, wachana wenye hawako. Kavisu is there. Kavisu ongoza hiyo mkutano. Ni sawa? Pesa ya rent na kila kitu. Wazee wakuja hapa, Deborahs mjipange. Wanarika rent na kila kitu. Na Mungu awabariki.
Na viongozi wote, all the church leaders, I want to meet you briefly. All the church workers. All the church workers. Hebu sikizeni hapa. Hiyo mikutano yenyu maximum iende 20 minutes. Sasa ni saa 8 na dakika 10. Saa 8:30 watu wameachiliwa. All the church workers, tupatane huko juu kwa ile ofisi ya juu, na Mungu awabariki. Na nyinyi wanarika mnatoka kama mjaosha kanisa. Leo ujaribu kutoka. The church must be cleaned juu na chini. May God bless you. Wazee, sitaki story. Young mothers, sitaki story. Deborah, sitaki story. Nataka rent na mpango wa Sunday.